Ujenzi wa tabia ni tendo. Tendo. Tumeangalia hatua ya kwanza ni wazo. Hatua ya pili huwa baada ya mawazo kuwa yametawaliwa, mawazo yameanza kufikiri. Hatua ya pili huwa ni tendo. Utaangalia Yoshua 1:8. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Yoshua sura ya kwanza na mstari ule wa 8. Biblia inasema hivi: kitabu hichi cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali yatafakari maneno yake mchana na usiku. Umesikia hilo neno eh? Alafu anasema nini ukisha tafakari? Upate kuangalia kutenda sawasawa na maneno yote yaliyoandikwa humo, maana ndipo utakapofanikisha njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Ilikuwa ni katika sura ya kwanza ambapo Yoshua anaanza safari yake ya uongozi katika maisha. Musa ameshakata moto, amelala. Yoshua amepewa, anaambiwa ikiwa unahitaji safari hii ya uongozi juu ya watu hawa, kuwamilikisha nchi ya ahadi iende sawa, hakikisha unashughulikia eneo lako la fikra kwa kuliruhusu neno la Mungu liwe nguzo ya namna yako ya kufikiri. Anasema utafakari usiku na mchana, alafu anaambiwa uangalie kutenda. Huwa linaanza wazo, wazo linapeleka kwenye matendo. Kumbuka nimekwambia fikra, ambapo ndiko eneo la wazo, ni kiwanda cha uzalishaji ambapo tabia nyingine zote huzalishwa hapo na kuanza kushughulika na maeneo mengine. Kwa hiyo anaambiwa uyatafakari maneno haya usiku na mchana, alafu yakishaathiri namna yako ya kufikiri, kutenda kwako kunaanza kubadilika. Ikiwa unataka kubadilisha matendo yako, badilisha namna yako ya kufikiri. Andika hiyo, itakusaidia. Ikiwa nataka kubadilisha matendo yangu, ni lazima niwe tayari kubadilisha fikra zangu, kwa sababu unaishi ndani ya fikra zako. Unaishi ndani ya fikra. Angalia Warumi 1:28 mpaka 31. Nataka nikutembeze kama kawaida yetu kwenye uthibitisho wa maandiko ya kutosha, ili usije ukasema mchungaji anafundisha wazo lake tu. Warumi 1:28 mpaka 31. Warumi 1:28 mpaka 31, Biblia inasema, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Sikiliza, walipomkataa Mungu kwenye fikra zao, walipolikataa neno kuathiri namna yao ya kuwaza, matendo yao yalianza kupata shida, tabia zao zilianza kuwa na ukakasi mwingi, kwa sababu Mungu alipowaacha wasimtafakari kwenye fikra zao, tabia zao zilipata shida. Kadiri tunapolitafakari na kulifikiri neno, ndivyo tabia zetu na matendo yetu yanavyoathiriwa chanya na kutufanya kuwa watu bora zaidi. Tuko pamoja eh? Tunaenda pamoja eh? Okay. Jambo la tatu,